Wabarakatuh. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, taarifa ya utendaji wa kazi ujenzi wa msikiti Muumin Mwasele kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 2017 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 2017. Fedha taslimu iliyopokelewa kutokana na sadaka za mtaa ilikuwa ni shilingi 1,962,350, tofali 600 na mifuko ya saruji 400. Lakini baada ya tukio hilo tulipata mhisani akatupatia tena mifuko 10. Kazi zilizotekelezwa: ya kwanza, ujenzi wa kozi za tofali juu ya lenta. Ya pili, ujenzi wa beam na slab sehemu ya imamu, na ya tatu, kuchimba karo futi 12 na upana wa futi 13. Gharama: namba 1, ufundi shilingi 305,000. Namba 2, kibarua kwa ajili ya kusomba maji shilingi 50,000. Ununuzi wa mbao 9 shilingi 12,000 kila ubao na kuchana, jumla shilingi 109,000. Ununuzi wa nondo milimita 10 pisi 5 kila moja shilingi 12,000, jumla shilingi 60,000. Binding wire shilingi 4,000, misumari kilo moja shilingi 3,000, nondo milimita 4 moja shilingi 4,000. Waterproof paketi 4 shilingi 12,000. Kuhamisha moram nyekundu iliyokuwa ya tofali shilingi 15,000. Gharama za kuchimba shimo shilingi 220,000. Gharama za kuhamisha moram ya shimo kujaza ndani ya jengo la msikiti shilingi 80,000. Jumla ya gharama zote ilikuwa ni shilingi 952,000. Pesa iliyobakia mkononi shilingi 1,010,350. Saruji iliyobakia kutoka kwenye mchango huo wa sadaka za mtaa ni mifuko 4, na tofali zilizopatikana kwenye sadaka ya mchango huo wa mtaa ni 126. Hapa maana yake mifuko yetu 4 ya awali ya saruji tuliyoipata kupitia mchango wa mtaa hatujaitumia, tumetumia 10 ya mhisani ambayo aliileta katikati ya kazi. Kazi kwenye mpango kujengea shimo la karo. Mahitaji: namba 1, tofali 450 za inchi 6, kila moja shilingi laki moja na laki moja, kila moja shilingi 1,200, jumla shilingi 540,000. Kazi namba 2, kununua saruji mifuko 17, kila mfuko mmoja shilingi 14,500, jumla shilingi 246,000. Tatu, nondo milimita 12 pisi 10, kila moja shilingi 16,500, jumla 165,000. 4, mirunda 12, kila moja shilingi 6,000, jumla shilingi 72,000. 5, mbao futi 12 1 kwa 8 pisi 4, kila moja shilingi 12,000, jumla shilingi 48,000. Bati 3, kila moja shilingi 14,000, shilingi 42,000. Misumari kilo moja shilingi 3,000. Ufundi wa ujenzi wa shimo la karo shilingi 220,000. Kibarua wa maji kusomba maji na kumwagilizia shilingi 50,000. Jumla shilingi 1,386,000. Kwenye awamu ya utekelezaji wa mpango unaofuata, yani huu wa kujengea karo, gharama zitapungua kwa shilingi 247,000. Hivyo gharama itabakia 1,112,000 kutokana na uwepo wa baadhi ya vifaa vya ujenzi kama ifuatavyo: saruji mifuko 6, kila moja shilingi 14,500, manake shilingi 87,000. Mirunda 6, kila moja shilingi 6,000, manake shilingi 36,000. Na tofali 126, kila moja shilingi 1,200, manake shilingi 151,200. Kwa jumla ya mapungufu kutoka kwenye bajeti hii ya shimo ambayo tuliikadiria, kutakuwa na mapungufu ya shilingi 274,200. Hii ndio taarifa tuliyoiwasilisha wakati wa tathmini wa mzunguko wa baraza la mashehe na viongozi wa halmashauri kukagua utendaji wa kazi. Kwa hiyo shimo liko hapo nje, tumelichimba, hatujalijengea bado. Kulikuwa na changamoto kubwa ya maji wiki hii, pengine mngekuta tumeshajenga na kulifunika. Mpango wetu wa sasa tunatazama zaidi kwenye kuwezeka.
Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, mima baada ya kusikiliza taarifa hiyo, bila shaka tulikuwa hadhiri ndugu zangu Waislamu. Tumeisikia vizuri taarifa, imenyooka, imepinda. Naam. Kwa hiyo asije akatokea mchawi wetu, mchawi wa dini, oh, kuna hivi kuna hivi. Nukta inayofuata ndugu zangu,